Mapenzi yamenifanya niwe mpole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo so kama ile ya zamani. Mapenzi ya siri yanafanyika hadharani. OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, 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 OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA.
Jambo zuri, jambo zuri sana. Na ni kweli shida tena ya kuja bombani, sijui kwenda katika kuni zitaondoka, kwa sababu tayari utakuwa umeshapata jiko. Lakini rafiki yangu, katika ndoa kuna mambo mawili. Kuna kuoa na kuna kuoana. Ukimpata mwanamke ambaye mmeoana, utaifurahia ndoa yako. Lakini ukimpata mwanamke ambaye umemuoa, inawezekana usifurahie ndoa yako. Kwa sababu mwanamke ambaye mnaoana, utakalolitaka wewe yeye atalifanya, na atakalolitaka yeye wewe utalifanya pia. Lakini mwanamke ambaye umemuoa, inawezekana unalolitaka wewe yeye asilifanye, na analolitaka yeye wewe usilifanye. Huyo mwanamke mtakuwa hamjaoana. Sasa basi, ndoa ukishaingia katika hiyo ndoa, inabidi uwe mvumilivu, kwa sababu toka ilipoumbwa dunia mwanamke ndio chanzo kikubwa cha matatizo. Nadhani rafiki yangu hilo unalitambua.
Yaani mambo yote umeongea nimekuelewa.
Natamani na mimi ningemuona kwamba mke ambaye anamtaka muoe rafiki yangu, ningekuwa nafurahia.
Usijidharau bwana ndugu yangu. Kama hutomuona, hata sauti yake tu ukisikia utajua ni mwanamke bora.
Sawa. Na imani sauti nitaisikia, lakini shauku yangu japo hata nikikupa nusu sekunde kumuona, ningefurahia.
Tuachane na hayo bwana. Maji yenyewe hapa hayajai, yanatoka kidogo kidogo. Twende zetu bwana.
Twende. Basi rafiki yangu bwana ndio hivyo.
Mapenzi ya siri yanafanyika hadharani. OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA.
Dada,
Niambie mdogo wangu.
Kuna jambo nataka unishauri.
Jambo gani tena?
Mimi nimepata mchumba.
Kupata nini?
Mchumba.
Mdogo wangu. Juzi tu leo mpata mchumba. Ndio bana nimeweka kibao hata ile mambo sijai kuambiwa, lakini tu mara utapata mchumba. Una bahati mdogo wangu, hongera.
Asante. Ila kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani tena?
Kuhusu mama.
Kafanya nini?
Amekataa kata kata, nataka hata kusikia kuhusu mimi kuolewa. Na pia amenigombeza sana jana.
Mdogo wangu, hapo kuna jambo. Ukiona mtu mzima anakataza jambo, unajua kuna haya. Kaona kiza mbele yako, kaona mwanga. Ndio maana kataa usiolewe. Na mpaka hapo kuna kiza mbele yako. Hata mimi niko upande wa mama.
Sawa, kama umeamua kuwa upande wa mama, lakini kama mama ataendelea na msimamo wake hule hule, nitachukua maamuzi magumu.
Welinda!
OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA.
Tausi.
Mambo.
Poa, niambie.
Yaani kwanza nilivyokuwa na kicheko kimekaa hapa.
Umeshaanza, umeshaanza.
Yaani Lugendo mimi sitategemea kama mtafeli.
Ah, shule kitu gani bwana? Kasoma Nyerere sembuse mimi.
Ulivyokuwa una akili darasani. Bado unasimama baoni na kaka mwalimu anatufundisha.
Sasa nategemea itakuwaje? Wewe kwenye mtihani si unaona ulivyokuwa mgumu. Mimi kwenye upande wa mashairi mimi nikaandika kaswida. Utafanyaje sasa? Mimi nikajua mashairi yoyote hadi kaswida, kwa sababu kwa unasoma la dini mimi nikaunganisha humo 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 humo. Mwisho wa siku ji.
Bora hata mimi mwalimu kwa kinga darasani na kazi zangu chini ya dawati, sielewi.
Alafu nakuuliza swali. Nasikia tumetoa barua.
Mimi?
Wewe ndio.
Ha!
Unapenda mizigo?
Nimetoa barua na nani?
Si Katunzi.
Katunzi?
Ndio.
Hebu nitake radhi.
OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 oh, OBUSIKA, OBUSIKA.
Mimi nakutembea na Katunzi.
Unatembea na nani hata kingine zaidi ya yeye?
Katunzi mwenyewe mdude huo. Shiba ndio siseme kaja kanumiza mimi mtoto wa watu wako.
Unajifanya unamkataa hapa?
Yaani hata kichwani kwangu hayupo. Unajua hayupo. Alafu wale makaka wawili Katunzi na mwenzake yule mbovu wa macho. Kazi yao ni kutongoza tongoza wasichana kama yule kipofu.
Acha mambo yako bwana wewe. Basi nitakuja mimi.
Ishi, yani ndio kabisa ni mara nyingi nimekubali Katunzi kuliko na hata wewe.
Mimi na shida gani?
No, jinsi ulivyo ulivyo tu.
Nipoje, nipoje, nipoje.
Ishi.
Karibu bwana Mabusu.
Asante sana ndugu yangu. Vipi hali? Tulia.
Nipo.
Unajua ndugu yangu Katunzi, matatizo chukua binadamu. Na una budi upambane nayo hayo. Matatizo yako uliyopata.
Ni kweli unachokisema bwana. Ila matatizo mengi kutokana na kusababishiwa au kusababisha wewe mwenyewe. Ila hata mimi matatizo nilionayo si kwamba nimesababisha mimi mwenyewe, bali ni wazazi wangu, hasa baba yangu. Kabla ya kufariki aliniambia kwamba hii tatizo ulilokuwa nalo usijaribu kutoa, kutokana hilo ni OBUSIKA. Kwa hiyo mimi sikuelewa kitu chochote, ikabidi tu nisubiri tu niangalie nini kitakachotokea.
Pole sana ndugu yangu. Ila maneno ya kuambiwa huwa unatakiwa uchanganye na ya kwako. Yaani ina maana kwamba akili zako uchanganye na za mwingine ili upate kitu kilicho sahihi. Sasa unadhani hii hali utaendelea nayo hadi lini? Au utaishi nayo hadi lini hii hali?
Ni kweli unayoyasema, lakini hata hivyo mimi huwa natamani hata na mimi niwe kama wewe, lakini haiwezekani kutokana bado zile kauli za baba yangu kila siku zinanirudia. Kwa hiyo sina cha kufanya zaidi tu ya kuangalia Mwenyezi Mungu mwenyewe atafanyaje. Ile tatizo mimi pia sio kwamba nalipenda nalichukia, ila nitafanyaje nadhani.
Sikiliza nikwambie Katunzi ndugu yangu, sheria zimewekwa ili zivunjwe. Sijui unanielewa? Sheria zimewekwa ili zivunjwe. Sasa kama zimewekwa ili zivunjwe, hebu fanyia kazi tatizo lako. Utaishi nalo ili hadi lini? Lakini inanuka.
Mabusu, wewe pia ni wakunidharau mimi? Wewe pia ni wakunicheka mimi? Ondoka tena hapa.
Sasa kama mtu anasikia inanuka, inanuka bwana.
Ondoka hapa kijiweni. Nimesema ondoka.
Wewe vipi babu?
Sasa huko hapa kwangu nimekwambia usije tena. Kama unakuja na maneno yako ya dharau.
Nachoamini haiwezi kutokea. Niliyempenda ndiye naye amependa. Kutokujua kusoma kunaniweka hatiani, matatizo ya kuona yananiweka matatani. OBUSIKA, oh, OBUSIKA, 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 oh, OBUSIKA, OBUSIKA, OBUSIKA.
Linda. Linda. Wewe Linda.
Baba.
Wewe. Sasa wewe mbona upo katika hali kama hiyo?
Umeacha pasi iko kule, umekaa hapo mwenyewe umejinamia. Kulikoni? Shida nini? Wewe Shazna. Shazna!
Be.
Hebu njoo. Hebu sogea huko. Hizi tabia zimeanza lini? Unajua huwa napenda sana mtu afanye kazi kwa kujituma mwenyewe, na wewe unajua tabia zangu. Naomba siku nyingine mambo haya yasijirudie, sawa? Aha, na wewe mwanangu, hebu niambie kwanza, manake sijawahi kukuona ukiwa na hali kama ile. Niambie tatizo nini?
Hakuna tatizo baba.
Sikiliza nikwambie Nika. Unajua mimi ni baba yako. Sawa? Wewe nakujua vizuri. Haiwezekani umekaa pale, pasi iko kule, wewe mwenyewe uko huku umejinamia na kuita zaidi ya mara mbili na wala hujaona wala hujasikia. Alafu uniambie upo kawaida? Hali ile ya mawazo? Hapana. Na mimi najua tu wala hakuna kingine kinachokusumbua. Kufeli mwanangu haimaanishi umefeli maisha. Kwa hiyo mimi mwanangu, ninachokutaka mwanangu, wewe nataka usome ufike vyuo vya juu, ufike vyuo vya mbali. Eh? Mfano mmoja wapo ni mimi babako. Mimi babako nilifeli kidato cha 4. Lakini nilithubutu, nilikubali na niliamua. Nikasema hapana. Ni lazima nisome. Niliamua kusoma, nimesoma na leo angalia mtaa mzima huu. Ukienda jeshini kule kote, kila mtu utasikia anakuambia nini? Meja. Sasa unajua nini maana sa meja? Lakini kuna watu wamesoma wana master wana master shahada kibao, lakini hawajafika pale ambapo mimi nimefika.
Obusika, oh, obusika, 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 oh, obusika, obusika, obusika. Mapenzi yamenifanya niwe mpole, mapenzi yamenipa na upofu. Future ya leo so kama ile ya zamani, mapenzi ya siri.